Yangu naitwa Nabii Joshua, kiongozi mkuu wa huduma ya Sauti ya Uponyaji, ambao makao yake makuu yako hapa mjini Morogoro. Tafsiri ya mauaji ambayo yametokea kwa namna ya kutisha kwenye taifa letu, kwa sababu yametolewa kauli na vyombo mbalimbali vya mamlaka ya nchi ikiwemo rais, kwamba ni tukio kubwa au matukio makubwa na hayajazoeleka kwenye jamii. Lakini tafsiri ya hali hii inaonyesha kwamba maadili yamemomonyoka zaidi na ibilisi anapata nafasi zaidi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini ni kuongeza juhudi. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuongeza jitihada zaidi ya kuliombea taifa letu na kuelimisha watu, lakini pia vyombo vya dola vinapaswa kuwajibika wakati wote. Lakini pia mambo haya huwa yanatokea watu kuuana pale haki inapokuwa imekosekana kwenye vyombo vya maamuzi. Tutasema sana kuambia watu msichukue sheria mkononi, lakini mtu anafahamu huyu amenitendea baya, nikimpeleka kwenye vyombo vinavyotoa haki vitanyima haki yangu. Kwa hiyo pamoja na kuchukua tahadhari nyingi, vyombo vyetu vinavyotoa haki kwa watu vijitathmini. Kwa nini watu wanachukua sheria mkononi? Kwa sababu maji ukiyazuia kwenye mkondo wake yanapasua njia nyingine. Kwa hiyo hili lawama hizi vitabeba vyombo vya dola, itabeba serikali haijasimamia vizuri vyombo vinavyotoa haki, hasa jeshi la polisi, mahakama na mamlaka zingine kama hizo. Sisi tuna program ambayo inaitwa Pray for the Nation, na kwa mwaka huu tumeazimia kuwa na safari ya miaka 4 kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Majaribu haya yanapotokea kwenye taifa, moja kwa moja yanamjaribu kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo tunaamini tukimwombea yeye mwenye mamlaka na jamii yetu yote, Mungu atawapa watu wake, vyombo vyake, wasaidizi wake hekima nzuri. Kwa hiyo tunakusudia kuombea taifa kwa siku 120 bila kulala, na tukiwa tumemweka rais wetu mbele kuhakikisha kwamba anavuka majaribio haya ya nchi yetu. Siku ya leo tulikuwa na ibada kubwa sana ya kongamano la uponyaji wa kiungu kutokana na ufunuo Mungu alionipatia juu ya maji ya uponyaji ambayo yamegundulika kwenye mlima huu.
Kupitia hapa. Watu wa Mungu walioko hapa wasubirie kuona miujiza ambayo Mungu anakwenda kuitenda kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, na kama alivyozungumza ya kwamba wale ambao wameletwa wakiwa wamelala basi watarudi makwao wakiwa wanakimbia kwa miguu yao wenyewe. Kwa hivyo tushuhudie hapa.
Mtumishi wa Mungu Pastor David, mtu ambaye nilikwambia muda mfupi uliopita kwamba hawezi